Linda Waisraeli huko jangwani, ukamtoa Danieli tundu la simba. Yes. Leo Mungu ametatua habari ya kiwanja, na hicho kiwanja walikuwa wametaka kukudhulumu. Unajua jambo hilo lipo eh? Basi kiwanja ni mali yako, na wenyewe watazungumza na wewe. Ni saa ya Mungu kurejesha. Yes. Mama, Mungu anataka kukubadilishia shughuli kuanzia leo. Nyosha mikono yako. Nazungumza na mamlaka yoyote ya giza iliyokamata maisha ya mama huyu. Ni roho za kifamilia kutoka nyumbani ulikozaliwa ambazo zimekuwa zikiasilisha umasikini. Leo mamlaka ile inaondoka, ninakuvalisha jina jipya. Receive in the name of Jesus right now. Mlichoweka miguuni mwake, toa. Ninawaamuru mkitoe. Nawaamuru mkitoe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Nyumbani kuna jina naletewa, ni kama sio lina jina la pili ni Yeremia, la kwanza ni Yeremia. Nyumbani kwenu ulipozaliwa, utakapolikumbuka utaniambia, lakini Mungu ni mwaminifu. Hali ya mume wako ikoje kwa leo tunapozungumza?
Hali yake sio nzuri baba.
Sio nzuri,
Ndio. Sasa hivi anakuwa anasema kila saa nasikia baridi baridi kila saa, na ukimshika kweli ni wa baridi.
anasikia baridi, ni wa baridi.
Ndio.
Sikiliza, Mungu anarudisha uzima. Hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na mauti. Na leo anaondoka kwenye kitanda cha mateso. Kwa wale watakaokuwepo Alhamisi hapa, watamuona yule baba akiingia hapa mwenyewe, watamuona, watamuona. Ni kwa Mungu. Imetosha sasa huyu mama kuteseka, imetosha sasa huyu mama kuteseka, imetosha sasa huyu mama kuteseka. Kwa wale ambao watakuwepo Alhamisi hapa, watamuona huyu baba, kwa sababu leo tunapozungumza Mungu anamuondoa kwenye kitanda cha mateso. Endelea kumtukuza Mungu. Wiki iliyopita adui alileta shambulio la mauti kwako. Kimbia. Ile ilikuwa ni shambulio la mauti, ilikuwa ni roho ya mauti. Ilikuwa ni roho ya mauti. Ulilijua hilo? Nini kilitokea? Nini kilitokea kwenye afya yako?
Nilikuwa naumwa sana.
Ulikuwa unaumwa sana.
Ndio.
Wewe ni mshindi.
Amen.
Ile mauti ambayo unajua Mungu ni mwaminifu sana katika sadaka za watu. Mungu alikumbuka mume wake alikuwa anakuja anafanya usafi huko, anafanya usafi Mungu alitazama ile sadaka.
Na kilichofanyika ni kwamba ile mauti ilirudi ilipotoka, ilirudi ilipotoka, ilirudi ilipotoka. Aliyekuwa anapambana na wewe ni mwanamke ambaye ni mzee kabisa, tena uko ambapo umezaliwa uko nyumbani huko, anapambana na amekuwa akipambana na familia yenu, kwa kupambana na familia yenu, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Hebu simama hapa, alafu kile ambacho kilikuwa kimebaki kwenye mwili wako kama udhaifu, inabidi tumrudishie yeye sasa hivi. Mnaonaje wana wa Mungu? Nyosha mikono yako juu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninauvua udhaifu huu, ninaurudisha kwa yule aliyetuma right now. Yes. Tayari kule alipo kuna kitu Mungu anafanya. Kuna vita kubwa inaendelea. Kuna vita kubwa inaendelea. Wakati dada huyu anaendelea kufunguliwa, kule kuna ufalme unaanguka. Kuna ufalme unaanguka. Kuna ufalme unaanguka. Yes, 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 yes. Kuna kitu kinafanyika. Lakini yes, inamwombea mume wake pia ulinzi, sababu kuna uvamizi ambao wanamshambulia wakati huu. The name of Jesus, the name of Jesus. Adui, ninazungumza na wewe, ondoka, ondoka. Mwili huu, mwili huu ni hekalu la Mungu. Ninaita uzima. Walichokuwa wamekiweka kifuani wanakitoa. Mungu wetu aponye kesho, anaponya sasa hivi.